Mtazamaji, mtoto mashallah ana kipaji kizuri sana, ana sauti nzuri sana wakati anafikisha. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Wasia wangu kwa mwanangu huyu Ramadhan, nataka nikuhusie. Kwanza hii kazi unayofanya ya kutoa mawaidha usiache, ni kazi nzuri, ni kazi ya mitume na manabii. Lakini pili, jitahidi usome, na namwambia babako ajitahidi akusomeshe ilmu ya dini kisawasawa kwa umri ulionayo, akusomeshe Qur'an uweze kuisoma vizuri, uitamke vizuri, uweze kuhifadhi Qur'an. Umri wako bado unalipa. Mwanawachuoni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema Al-Qur'anu aslul ulum, Qur'ani ndio asli ya ilmu zote. Mwanawachuoni Ibn Abdil Barr anasema fa awwalul ilmi hifdhu kitabillah, hatua ya kwanza kabisa ya kutafuta ilmu ni kuhifadhi kitabu cha Allah jalla fi ula. Kwa hiyo wasia wangu kwako na kwa baba yako, jitahidi umsomeshe, kwa sababu ikiwa mtu ana kipaji cha kusema, hana material, hana Qur'ani, hana sunna, hana hadithi, kipaji chake kitabakia kuwa ni kama vile ni mtu tu mwenye ufasaha wa kusema, ni mtu pengine labda hata wanasiasa pia wanajua kusema, lakini tofauti baina sisi na wanasiasa, sisi pamoja na ufasaha wetu katika dini yetu, lakini maneno yetu ni nukuu, tuna nukuu au yanaambatana na maneno ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo naomba kwa babake Ramadhan, mtoto huyu umpeleke katika kituo bora kabisa cha kuhifadhi Qur'an, ahifadhi Qur'an. Akihifadhi Qur'an huyu mtoto hakika utapata daraja duniani hadi akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtoto atakayehifadhi Qur'ani, wazazi wake wawili siku ya Kiyama wataletwa mbele ya watu wote, watavalishwa taji ya dhahabu kwa kichwani, zawadi ya kumsimamia mtoto kumuhifadhisha Qur'an. Kwa hiyo kwa umri wake, umri unadai, na kwa bahati mbaya tu kwamba unakaa mbali sana. Laiti ungekuwa unakaa Temeke, mimi ningejitoa kumfundisha Qur'an na hata kumsaidia katika baadhi ya masala ya kiilmu,